Kuwa nabii na mfalme kwa mission anapewa. Ndio watu walikuwa na roho. Wale wote wa Israeli wote walikuwa na mamilioni ambao walikuwa na Roho Mtakatifu, my friend. Na ule Roho Mtakatifu mwenye alikuwa muwale wa manabii na wakohani, njo bale benye uliona ba Musa balifanya naye, baligabula naye maji, njo bale benye ba Josue balisimamisha naye jua, njo ule Roho Mtakatifu. Sasa Biblia inasema sisi kwa wakati wetu tunapewa Roho Mtakatifu kwa wingi. Uko nasikia? Kuna vesi moja kwa Biblia tutafika huko mbele tuambia watu wa zamani, maprofeti na banabii na balifanya étude bapate kujua ile mapromesse itakuwa ni wakati gani, lakini Mungu akamwambia sio wakati wenu nyinyi, ni wakati wetu sisi. Ule Roho Mtakatifu, Biblia tuambia Roho aliyokuwa ndani ya Kristo alitupea. Angalia alifanya na Kristo miujiza ngapi? Njoo tuko naye na njoo Mungu mzima tuko naye. Labda uko uamini Utatu Mtakatifu wa Mungu, hiyo ni kesi nyingine. Lakini kama unaamini Utatu Mtakatifu wa Mungu, uko na access ya kufanya mambo makubwa. Uko na ule Roho mmoja aliyekuwa na Kristo. Uko na ule Roho mmoja aliyekuwa na Josue. Josue alisimamisha jua na ule Roho. Njoo kisi walikuwa wanazungumza naye. Sasa kuzungumuza ni gani? Njoo maana Biblia inasema mtu ataangalia, oh, mbona mie niko nangoja sauti? Utangoja sauti yaje? Biblia kwambia Mungu mwenye uko ndani mwako. Wale wa Israeli hawakuwa na Mungu. Njoo utanipatia vesi. Mbona Biblia inasema paza sauti mbele za Bwana? Ndiyo, sijakataa ndugu yangu. Agano la Kale nasema vile paza sauti mbele za Bwana, tumulilie Baba, paza sauti, lalamika. Sijakataa, imeandikwa, ni Agano la Kale. Juu ya nini? Wale wa Israeli hawakukuwa na Mungu ndani mwao, hawakukuwa na Saint Esprit. Ndio maana walikuwa wanamlalamikia juu hakukuwa nao, anakuja akuje kuwasaidia. Lakini Biblia inasema ukisoma Yohane 14:15 anasema mtapokea Roho Mtakatifu naye ataishi ndani yenu milele. Ni Roho wa kweli ambaye dunia haijui, ataishi, unasikia condition? Milele. Ule Roho mwenye Waisraeli walikuwa wanapigia nduru, Roho Mtakatifu, Biblia inasema utaikaa naye milele. Unaona mara ngapi haupashi kupiga nduru? Sasa wakati tunataka ongea naye, haiko mtu mtapigia nduru, iko na sisi, juu ataikaa na sisi milele, iko na sisi. Alors sasa il faut tufanye nini? Ndio il faut ni nyamanze, nisikia anasema. Nabii Mungu anasema haje? Tusome hapa Roi. Tusome Wafalme wa Kwanza. Wafalme wa Kwanza, tena tutasoma Kifaransa hapa. Wafalme wa Kwanza sura yake ya 19, tunaanza 11 mpaka 12. 11 nasema l'Éternel dit, Mungu kwa anamwambia Elia sasa. Mungu akamwambia Elia hivi, l'Éternel dit, sors et tiens-toi dans la montagne devant l'Éternel. Et voici l'Éternel passa. L'Éternel passa. Et devant l'Éternel, il y a eu un vent. Unasikia kitu ya kwanza, un vent, un vent et pardon, acha nirudilie 11 nasema l'Éternel dit, sors et tiens-toi dans la montagne devant l'Éternel, et voici l'Éternel passe. L'Éternel passe. Et devant l'Éternel, il y a eu un vent fort et violent qui déchirait les montagnes et brisait les rochers. L'Éternel n'était pas dans le vent. Ya pili inakuja. Et après le vent, se fit un tremblement de terre. L'Éternel n'était pas dans le tremblement de terre. Et après le tremblement de terre, il fit, après le tremblement de terre, un feu. L'Éternel n'était pas dans le feu. Après le feu, un murmure douce et léger. Ndio Mungu alikuwa sasa. Bwana Yesu asifiwe. Murmure, murmure njo murmure. Banakwambia ndani ya tremblement Mungu hayuko mule. Kukingojea tremblement nyumba itikisike bubu bubu, njo Mungu aseme haiko pale. Moto iwake haiko, Mungu haiko kule kote. Banasema wapi njo iko? Musauti nyepesi nyororo ya kimya ikipanda ndani yako. Maanake nikinyamanza ninasikia ndani mwangu sauti inaanza sema. Surtout mimi Mungu akiniita ananitaka kwa jina. Mbele alikuwa ananiita ku prénom yangu Héritier. Saa hii Mungu anaanza niita fils, unasikia fils. Mon fils.
Mwanangu, sikiliza. Unajua tatizo uko nayo? Tatizo uko nayo sababu ni hivi, ni hivi, ni hivi. Ninakuja juu. Ndani yako nasikia sauti. Ndiyo, kwa sababu Biblia inasema hapa, ishasema clear, ni sauti yenye iko mirimiri, maana sauti ndogo yenye iko ya kuregea, yenye iko tena douce. Pole pole. Ni kusema ni rahisi useme ni mawazo yako. Ni rahisi useme ni mawazo yako. Ndio maana watu wengi, ngoja nikupatie mfano. Mu maisha yako hujawahi sema, roho ilikuwa inaniambia nisipite hapa, angalia nilikuwa nasikia sauti iko inaniambia usiende huko, nimeenda nimekia kamatiwa sasa. Haujasikia kabila. Roho ilikuwa inaniambia leo nisitoki munyumba, nimetoka nimefanya accident. Haujasikiaka hiyo? C'est ça Dieu qui vous parle. Ulikuwa naza njoo Mungu, usingoje milima itikisike. Biblia inasema hakukuwa katika hiyo, bali anaongea ndani ya roho kwa sauti ya murmure. Unasikia ka sauti kiko napanda, muwewe. Iko léger make nyepesi tena douce. Ni rahisi wewe kuistop. Juu tutafika tutaonesha aje unaweza stop ni c'est simple kustop Mungu kuongea na wewe kuongea. Juu katika ndani yako utakuwa sikia sauti yako, tutakupatia difference juu utasema masomo ya kufuata itakuwa ujue kudifferentiate sauti yako ya shetani na ya Mungu. Itakuwa simple, utakuwa na kwa automatically unajua huyu ni Mungu anasema, huyu ni mimi ninasema, huyu ni shetani anasema. Biblia inasema utasikia ndani mwako, unasikia kama mawazo, unasikia sauti iko napanda ndani mwako. Unasikia ndugu yangu? Aba bot nakuambia kamata hii mafundisho. Kamata hivi nakuambia patia bale bote ba grand prophète, bale bote batumishi bakubwa, mwambie hivi njoo banaongea kana Mungu atakwambia njoo 100%. Ama uende basi uende na Google batumishi yote banaongea kana Mungu, uliza tu banaongea kana Mungu, kila mtu atakwambia ni sauti nyepesi, nyororo, nyembamba, inaongeaka ndani ya roho. Unasikia ndani ya roho inapanda kama mawazo. Unasikia mtu, je vous dis, unasikiaka mtu iko naongea. Par exemple, acha nikupatie mfano, hata tutaikazia wiki ijayo. Nataka nikupatie difference kidogo. Kwa mfano ukikuwa uko tu ndani mwako, kwa sababu kila kitu kwa mwanadamu anafanya nje, mbele anakifanyaka ndani ndio anakifanya nje. Ujue hauwezi fanya kitu kwa dunia ya physics kama dunia ya kiroho hajakifanya. Ili nivai manguo, nilifikiria kwanza nitavaa hivi na hivi, njo nikavaa. Njo mwili sasa ikaenda vaa. Ni kusema mtu wa roho njo anaanza. Sasa iko aje? Unakuja kuta sasa ni kwa mfano uko hapa peke yako unasema no no. Acha niende angalia ndugu Solomon. Unasikia tu niende angalia ndugu Solomon leo. Unasikia sauti nasema niende angalia, iko ku present. Niende angalia ndugu Solomon leo. Hapo ni wewe uko nazungumza. Roho yako inataka iende angalia Solomon. Lakini ukisikia sauti nakwambia siuende umutembelee, au sikii siuende umutembelee, banakutuma siuende umutembelee Solomon. Ama unasikia sauti nakwambia auoni yule mwanamke ni wa kiana, auoni makwiseya, auoni au sikii kuna mtu iko nakwambia. Ndio tunafanyaka jamais mwi dunia huwezi fanya vitu kuambiliwa mwewe. For impossible, bia kuwaka na bita kuwaka. Paka uambiliwe. Ndicho kisu naambiliwaka. Auoni, angalia yule mwanamke, angalia makwise yake. Angalia gisi iko na nyuma, angalia kifua, auoni maziba. Shetani iko nakupatia off, iko kwambia auoni kuna maziwa mzuri, auoni kuna kifua mzuri, auoni kuna makusi ya mzuri. Wende. Ni unasikia kuna mtu yuko nasema, mais il faut gundue ni nani. Ndio maana tutafundisha wiki ijayo. Na unasikia mwingine mtu anambia no no, angalau dada, usamee ndugu yako. Kama amekosea si umsamee. Kwa nini unabaki kana ile roho? Kwa nini unataka kana unamfungia mroho? Haujui kama itakudetruire. Haujui kama unaweza kosa mbingu. Mungu akikuya leo. Haujui unaweza kosa, umsamee. Umsamee uende kumuona muongee naye. Au sikii kama il y a quelqu'un qui est en train de vous dire. Na mwingine anakuambia no, usimsamee. Aone kama kujidharau, sasa atakuonea, sasa atakudharau. C'est comme ça, c'est ce qui se passe dans l'homme et c'est ça l'homme. Uitike ukatae, utaona njoo hiyo. Na kama unaona hiyo si hayarizika, tafuta mhubiri wote unajua ulimwenguni, umuulize. Njoo hapo Mungu anatuzungumza ndugu yangu. Ni hiyo Mungu anatuzungumza. Nyamaza kimya. Wiki hii tunakuja. Hii wiki tunayoanza kuanzia leo, nyamaza kimya, tutaomba hapa kidogo. Ili kweli access ikuwe ndani mwako ya kuongea na Mungu. Kitu kiutajua ya kwanza, pointi tunasema pointi ya kwanza ni kujua kama Mungu yuko ndani mwako. Muko naye pamoja. Maana yake ule Mungu anataka muongeleshe, Mungu anataka kujibia, iko ndani mwako, atakujibia ndani mwako. Cha maana ni obéir, kutii. Pointi ya kwanza iko ndani mwako.
Pointi ya pili, unapoomba nyamanza sasa, usikie naye atasema. Nikaa kimya, acha kujivuruga changazi, mjomba, batoto banalala, banini. Kuwa concentre, tafakari juu ya kusikia kwake. Utasikia anaanza sema, utamuuliza swali, atakujibu. Anza andika biko nasema. Apre pale, weka mu matendo yale alikuambia. Hakuna ingine njia utaona mambo makubwa kama sio hiyo. Hakuna. Ukipenda uone mambo yanafanyika ni kuweka kwa matendo. Hauwezi ona kitu. Je vous dis, le pouvoir est pouvoir quand on le met en pratique. Uwezo iko uwezo wakati unaitia kwa matendo. Tuko nasema tuko na uwezo wa kufukuza njoka, wa kufunga nyoka na ngie shetani. Tanke uko nasema sema na uyaenda kuombea mtu juu pepo itoke, jamais utajua kama uko na uwezo wa kufukuza pepo. Inabidi uamue, uchukue risk ya kwenda kutilia mtu mkono ili muombe. Na njoo hiyo, kama unasikia ile sauti ya Mungu, inabidi sasa uobeire kufanya ile action, kufanya beba alikuambia. Ile njoo sasa utaona kitu kinafanyika. Kwa mfano naweza kuambia batoto bananisumbua, batoto unasikia sauti na kuambia okay sawa. Tangia leo usikuwa na waita wanakuni, usikuwa na watukana tena waimbwa wanyama. Unasikia, acha kuona watukana. Tangia leo hata wakifanya kosa unawaongelesha na wenyewe wanangu, uanze wabariki kila wakati, wabariki. Namba 2, wabadilishe shule. Ukitii unawabadilisha shule. Kumbe labda kushule njo kuko mtu anatuma watoto wako wanaongea. Labda mko na waeducate vibaya. Lakini sasa inabidi sasa utii uende kuwahamisha shule. Sasa unaweza sikia lakini unakosa kutii, hautaona kitu na utasema Mungu hayuko. Si Mungu alisema nami. Njoo unasikia Mungu aliniambia mimi niko millionaire. Uko millionaire unabakia mwako unafunga mikono, utakufa maskini my friend, tutafika huko utaelewa. Utakufa maskini ndio wanabaisha kuahidi na kuahidi na kutuma maskini. Probleme sio Mungu, probleme ni wewe. Kuko matua inabidi kufanya. Njoo ile wa ndugu, tunafika mwisho wa mafundisho yetu leo. Ni mafundisho nawaambia. Kitu mimi nataka kuomba ni kuanzia leo fanya practice. Unaweza fikiria c'est normal, unaweza fikiria ni vitu rahisi, unaweza fikiria ni ngumu na kuambia itafanyika. Kitu tu siogope, ataanza yeye kuniongelesha. Bitakuwa sasa, itakuwa very simple. Mungu akwa kina intimidation, anapenda njoo muongee. Kuwa na uhakika kama iko ndani mwako, kuwa tayari kuongea naye, uwe na kiu, unyamaze kimya, utamusikia naye atasema, na uandike banasema. Apres pale njo ubitie mu pratique. Ni yeri ufanye erere ukitia mu pratique kuliko kufanya erere ya kutokutia en pratique. Juu kusema nikienda pima nikishinda haina shinda, wewe ndio kwanza kueshwe. So ufanye mkueshwe na uwezi eshue hapa, jamais échouer. Njo sisi jamais échouer. Fanya en pratique na utaona Mungu atatenda. Ni ile mpendo mahali yote upo. Nilipenda tuzungumuze kidogo, nilipenda labda tufanye sala kidogo pamoja na wewe. Na sala nilipenda nifanye na wewe ni hii. Ni kwamba ombi nilipenda nifanye na wewe muda mingi. Mungu alitamani sana kuzungumza na wewe, lakini hakuwa tayari. Mungu alibisha mlangoni mwako, lakini hakukuwa tayari. Ulikuwa peke yako unaongea umsikii Mungu. Ulikuwa peke yako unaongea mpaka unafika unalia unajisumbua usikii Mungu. Leo Mungu anapenda muongee. Napenda tena tumwambie Mungu atusamee. Tumwambie Mungu nisamee wakati wowote ule ulikuwa na haja ya kuniongelesha juu ya ujinga wangu, ninakosa kunyamaza. Juu ya ujinga wangu ninakosa kutii, na labda nilisikiaka sauti nikakosa kutii. Tumwambie Mungu atusamee. After pale nitaomba Mungu ili leo usikie Mungu. Kwa sababu leo inabidi usikie Mungu. Ailombi niveau gani ya imani ni baba yako. Ukizaa mtoto baba anaanza ongelesha mtoto hata ile lugha ile mtoto baba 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 baba, mtoto tu baongee. C'est comme ça. Nataka tuende kwa hii ombi ya toba. Ya kwamba mwambie Mungu akusamee kwa muda wote ule hakukuwa naweka hakukuwa makini kumsikia Mungu. Kwa muda wote ule hakukuwa anajiconcentrate. Kwa muda wote nye Mungu alikuwa tayari kuongelesha lakini ulikuwa unajifanya busy. Mwambie Mungu akusamee. Karibu tuombe. Bwana Mungu mtakatifu, tunakuja tena mbele zako. Tunakuja kuomba rehema Bwana machoni pako.
Kwa wakati wote ule Mungu ulikuwa tayari, ulikuwa nataka tuzungumuze, lakini Bwana sisi hatukukuwa tayari kuzungumza na wewe. Tulikuwa tukiongea peke yetu, tunapiga nduru peke yetu, tunapiga kelele peke yetu, tunashindwa kunyamaza kukusikiliza, tunashindwa kunyamaza tupokee kutoka kwako. Baba, tunaomba msamaha. Tunaomba msamaha kwa wakati wote ule tulipoteza, kwa wakati wote ule tumetumia ujinga, kwa wakati wote ule Bwana tulifanya mambo ambayo kwa kupendeza Bwana. Tunaomba msamaha mbele zako. Uturehemu Bwana, uturumie Bwana. Mungu wa rehema zote, tunakuomba Bwana, uturumie Bwana katika jina la Yesu Kristo. Twende tena tuombe, tumwambie Mungu, Bwana, kuanzia sasa, kwa kuwa nimejua gisi ya kuzungumza na wewe, kwa kuwa nimejua gisi ya kusikia sauti yako, kwa sababu kitu muhimu niko nacho ninachohitaji maisha yangu ni kusikia wewe, kwa sababu kwako ndio ninaombaka, kwako ndio nasikia, ndio kitu nahitaji kwake. Sasa umwambie Mungu, kwa kuwa leo tumefunzwa kukusikia, kwa kuwa leo nimejua sasa gisi ya kusikia sauti yako, ninakuhakikishia Baba, nitakuwa mwaminifu kila wakati niombapo, ninanyamaza kimya ili nikusikilize pia. Karibu tuombe. Baba Mungu mtakatifu, Mungu mwenye uwezo, ninashukuru Bwana kwa neno ambalo umetupea leo, ambao sasa Bwana umetufunza gisi ya kukusikia Bwana. Kwa kuwa nimejua leo, kwa kuwa tumejua leo Mungu gisi ya kukusikia, gisi ya kunyamaza na tukusikie Bwana. Ninahakikisha kuanzia leo nitakuwa pia na nyamaza ili nikusikie Bwana. Nitajitahidi ninyamaze ili nikusikie. Asante Mungu kwa kuwa Bwana utatenda pamoja nami. Amen. Acha niombe. Bwana Mungu mtakatifu, Mungu mtukufu, mwenye nguvu zote, ninaacha ndugu, dada, mama, kaka, baba, mahali popote walipo ulimwenguni mzima wanapotusikia kwa muda na wakati kama huu Bwana. Ninawaombea wa ndugu zangu, ninaombea wapendwa katika Kristo, wale wote Bwana wenye kiu ya kukusikia Bwana, acha wakusikie Bwana. Kama vile ulivyofanya nami, fanya nao zaidi yangu Bwana. Baba, ninaombea ndugu zangu, ninawaombea neema Bwana ya kwamba wapate kusikia, kwa sababu ni haja yako kuzungumza nao Bwana. Acha Mungu wa convaincre kama jinsi uliwahi ni convaincre, nikakusikia clairement ndani yangu na nikakuwa convaincu Mungu amenizungumzia. Bwana, acha wazungumzie nao ili waamini ya kwamba ni wewe ndio umenituma nikuje kutoa neno hili Bwana. Asante Mungu kwa kuongea na watoto wako, na kwa kuongea na wandugu zangu, kwa kuongea na Wakristo wote ambao watakamata hii hatua na kuheshimia hii vitu tumewaeleza hapa. Asante kwa kuongelesha Bwana. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kuamini. Amen. Wende fanya practice ya vitu tumekuambia, usivuke etape, sikiliza audio mzuri, sikiliza video mzuri na upartage na wengine ili wengine nao wapate kusaidika. Mungu wa mbinguni akubariki, na tunakuhakikishia wiki kesho tutafundisha na gisi ya kutofautisha sauti ya Mungu na sauti ya shetani, na tutakata kama kutakuwa swali kwa ajili ya kwenye tuko sahihi. Swali jua kusikia Mungu aje utasikia kama ungana swali, unaweza pia kuuliza swali. Na kama unataka utuongeleshe kwa ndani, unapenda uniongeleshe pia, unaweza nipigia kwa namba ifuatayo 204 33 68 94. Kwa Kifaransa inasema plus 1 kwa wenyewe kuingia Canada 204 33 68 94. Kwa anglais plus 1 204 333 6894. Lakini tutakuwa hapa kwa wiki kesho kwa maswali utauliza kwa maswali utauliza, na namba yetu naona ni 0 ni 2 0 4 3 3 3 mara 3 kisha 6 8 kisha 9 4. Pale kutatu wamesahau 3 moja, watatuongezea watachia ni 3 3 3 3 6 8 na 9 4. Uliza swali, unaweza kunipigia kwa ile undani ambao labda ni kitu napenda kuniongelesha kwa undani, na tutaongea. Na wiki kesho nitamalizia hii chapter, na kutakuwa swali unaongea juu ya chapitre juu Kutakuwa juu tumalize chapitre tuanze chapitre nyingine. Tunapenda tuhakikishe kila mtu anamsikia Mungu. Ubarikiwe sana. Amen.